Irungu Joseph Irungu almaarufu Jowie atajua hatima yake siku ya Jumatano wiki ijayo, ambaye ni Machi tarehe 13, baada ya mahakama kuahirisha hukumu yake siku ya Ijumaa. Jaji Grace Nzioka, ambaye amekuwa akishughulikia kesi hiyo nzito, alitoa uamuzi huo baada ya kubaini kuwa stakabadhi muhimu ambazo zingeweza kusaidia mahakama kufikia uamuzi wake wa mwisho ziliwasilishwa kwa kuchelewa.
Joseph Irungu almaarufu Jowie, ambaye alishtakiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara Mkenya Monica Kimani, na baada ya uchunguzi kukamilika, Jowie alipatikana na hatia ya mauaji katika uamuzi uliotolewa na Jaji Grace Nzioka mnamo Februari 9 na kuhitimisha kesi ya mauaji iliyoanza mwaka 2018. Jowie hata hivyo atajua hatima yake siku ya Jumatano wiki ijayo baada ya mahakama kuahirisha hukumu yake siku ya Ijumaa.
All right, so allow me then to just confirm that this matter has been rescheduled to the 13th day of March 2024.
Jaji Grace Nzioka, ambaye amekuwa akishughulikia kesi hiyo nzito, alitoa uamuzi huo baada ya kubaini kuwa stakabadhi muhimu ambazo zingeweza kusaidia mahakama kufikia uamuzi wake wa mwisho ziliwasilishwa kwa kuchelewa.
Late, and they cannot and could not have filed until they had seen the documents. But for information, I already know the entire content of the pre-sentence report, and part of my judgment on sentencing has already incorporated that.
Akitoa hukumu Ijumaa Februari 9 mwaka huu, Grace Nzioka alisema japo upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha kamilifu kwamba mshukiwa mkuu Joseph Irungu alihusika katika kifo cha mfanyabiashara huyo, lakini vitendo vyake siku chache kabla ya mauaji hayo, mienendo yake ya siku yenyewe ya mauaji na saa chache baadaye vinamfunga Jowie.
Trite law in criminal cases that the burden of proving a crime lies on the prosecution to prove the ingredients of the charge beyond reasonable doubt.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana mwanahabari mwenza.